Toka nimefika hapa, kwa kweli nilikuja KSP, I thought it was a bad luck to me at all. Lakini nimefika hapa nimekuta kwamba yani, there is a wonderful experience here more than anywhere else. Kwa sababu gani? Binafsi nadhani nisha kuongea hichi toka nifika hapa, nilikuja KSP, nilisema kwamba hata sitaki kuwa recognized as Msabato kabisa. I said so. But according to Holy Spirit alivyoongea na mimi, I don't know ikawaje, but nikakuta tayari niko tayari within TUCASA KCMC family. Na vitu ambavyo vilinivutia zaidi nizidi kuwepo KCMC TUCASA family, yani kwa sababu ya your generosity, yani ile you guys, yani you are so generous, yes. Na ukarimu. Kwa mfano, first day tulifika sisi first years tulipewa free lunch, it was a free lunch. Tuenda kwa darasa sasa nilikula. Nikasema jamani, yani ile tu nikasema wow, kumbe there is more within a chama. Kuna vitu vingi zaidi katika chama. So nikavutiwa, as long as nizidi kuishi na ninyi, nikagundua kwamba watu wa KCMC ni watu, moja ni watoaji sana. Mbili ni watu ambao they are fully committed to Christ wenyewe kama wenyewe walivyo. Vile vile you are people of love, you are full of love, full of cares and unity. Kwa mfano, nikapenda tu waga, I'm always, it's my habit to kupitia channel ya chama, nikaona kuna waga siwafahamu, kwa mfano I don't know Gerard, Jerry, I don't know some yale basi Bwana Yesu naomba maji. Yes, I was watching some vids, nikaona ni how you went to encourage him, alikuwa amefiwa. So even I was more blessed. Kwa hiyo nikaona so yani sijakosea. Even yani kitu cha kwanza mtu akiniuliza why, yani nafurahia nini kwa KCMC, okay KSP, like lakini nafurahia nini? Cha kwanza nitasema kwamba ni being a member of TUCASA KCMC family. Yani I'm more than blessed. Yani yes. So well, I love you my dear brothers and sisters. God bless you all. Thank you.
Yeah, namshukuru Mungu kwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wa KCMC. Kimsingi KCMC imenifundisha mambo mengi. Nilikuja nikiwa mdogo mdogo hapa. Yeah, lakini imenikuza both spiritually na mentally, imenikuza in terms of leadership skills na management na vitu vingine kama hivyo. Kwa kukaa pamoja na nyie nimeona jinsi gani kama Mkristo anatakiwa kuact katika kuwasapoti wengine katika kuendeleza upendo wa kindugu. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, lakini ushirikiano wetu kwa pamoja kama TUCASA umekuwa ni mkubwa sana. Sikumbuki siku ambayo tumewahi kupanga kitu alafu kikafeli.
Tangu nimefika hapa first year, kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa mwanafunzi wa KSP, lakini pia namshukuru Mungu pia kwa kuwa mwanafunzi, I mean mwanachama wa TUCASA KCMC. Yaani both kwenye ushirika wa chama lakini pia na kwaya. Nyie watu yani ni mbaraka mkubwa. Sijawahi enda katika yani sehemu yoyote, yani labda hata advance au O level. Sawa, walikuwa na umoja na upendo, lakini yani this is more than. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hicho kitu, lakini pia nimejifunza mambo mengi tangu nimekuja first year mpaka sasa hivi mwaka tatu. Ukarimu, ni watu ambao mnampenda Mungu, mna hofu ya Mungu, lakini ni watu ambao yani mnashirikiana kwa namna moja ya kipekee. Lakini pia nilichojifunza sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, tusipende kujificha, yani kujificha. Ukifika tu first year, yani kwamba kubali kwamba wewe ni msabato, ambatana na wenzako. Ukishiriki katika masuala ya dini, yani kiukweli ni mbaraka, yani unakuwa ni kama vile hujatengwa. Ukiwa na shida yoyote, wapo watu tayari kukusaidia. Kwa hiyo yani nyie watu mnanibariki sana. Kwa hiyo hata nikiondoka, yani pengo ni kubwa sana.
Tutakumisi.
Na nitawamisi. Nawapenda tena.
Baki baki. Basi.
TUCASA KCMC wi. TUCASA KCMC wa. Basi nipende kumshukuru Mungu kwanza binafsi kwa kunipatia nafasi kama hii. Ni fursa ya kipekee.
Lakini ninaweza nikasummarize maneno yangu kwa mambo yafuatayo. Kwanza, ninabarikiwa sana kuwa mmoja kati ya mwanachama wa TUCASA KCMC. Ni experience ambayo sikuwahi kuitarajia kwamba itatokea katika maisha yangu, lakini ninafurahi sana kuwa part of this family. Na katika sense ya family nitakwenda kuongea maneno machache pia. Nimefanya kazi na wanaTUCASA wa vyuo mbalimbali katika ngazi ya advance yangu, lakini sijawahi kushuhudia ushirikiano na mshikamano ambao unapatikana ndani ya TUCASA KCMC.
Amen.
Yaani organization ya familia ambayo inapatikana humu ndani sio unafiki, yani ni maneno ya kweli ambayo yanatoka moyoni. Ni experience mpya, ngeni na ni nzuri ambayo sidhani kama ipo katika chuo kingine chochote. Kwa sababu yani ile ushirikiano na upendo na mshikamano na uvumilivu pale panapokuwa na changamoto ni mkubwa sana katika tawi la KCMC.
Amina.
Lakini jambo la pili ambalo ninapenda kumshukuru Mungu ni spirit ya kufanya kazi, kazi ya Mungu. Yaani binafsi nimekuja nimeona tawi la TUCASA KCMC ni tawi la kimataifa. Yaani mambo ambayo tunayafanya yani yanaonekana katika ngazi hata ya kidunia, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu ni mambo ni mazuri na yani yanaonekana, yako visible.
Amina.
Unaona kabisa kwamba watu wanapambana, wanajitoa kadri ya uwezo wao kufanya kazi ya Mungu. Kwa hilo mbarikiwe sana. Na sisi kama first years mmetupatia changamoto, mnatupatia vision kubwa sana katika miaka yetu ambayo tutakaa hapa KCMC.
Amen.
Kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuendeleza spirit ya mshikamano, spirit ya umoja ambayo tumeikuta na tunaendelea kuishuhudia kati yenu. Lakini jambo la tatu na ni hivyo basi kujitoa na kujisacrifice katika kazi ya Mungu. Yaani nimeangalia viongozi, nimeona pia wanachama wenyewe, shughuli ni nyingi na kutingwa ni kwingi, lakini tukishakubaliana tunafanya. Lakini katika ngazi sasa ya chuo, kama mwanachuo tumefika hapa sisi first years, tumekutana na masomo. Masomo yapo na changamoto zipo. Na kwa ngazi kama hii sasa tunategemea makubwa sana na ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu finalists MD3, MD4 na kwa ngazi zingine zozote za chuo cha KCMC kwa upana wake, tunategemea mtashirikiana na sisi sana. Kwa maana huko tulipotoka na huku tulipo, of course ni shule ile, lakini mambo ni tofauti, mtazamo na jinsi ambavyo unaweza ukacope kwa ajili ya kufaulu ni kitu kingine. Zaidi sana Mungu awabariki sana kwa mshikamano ambao mnatupatia, ukarimu ambao mmetuonyesha sisi first years ni kitu ambacho hatuwezi tukaki-explain further than to say thank you to you guys. Amen.
Will be free when all is said and